Nimekubaliana na governor ya kwamba hapa Mombasa katika ile mpango yetu ya affordable housing, wale watu wote wanaoishi katika vitongoji duni, wale wanaishi katika slums, tuko na habari njema kwenu kwamba hapa Mombasa tutajenga nyumba 20,000 mpya, na kwa ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, hizo nyumba watu ambao mnalipa saa hizi shilingi 5,000, 6,000 kwa nyumba ya kukodesha kufikia 10,000, sasa tutajenga nyumba ambayo utalipa 5,000 mpaka 10,000, lakini baada ya miaka 15, miaka 20 hiyo nyumba itakuwa yako. Hautakuwa tena unalipa rent, utakuwa unalipa mortgage, ndio nyumba ikuwe yako. Katika ile hali yetu ya kuwapa nafasi kila mmoja wetu, hasa wale wenye uwezo mdogo. Tutashirikiana pamoja na nyinyi. Pengine kabla sijarudi Mombasa nitaanzisha rasmi maji ya Mwache ambayo itaongeza maji hapa Mombasa County. Na vile vile kule ni mpango tumekuwa tukisukuma kwa muda na tutaanzisha rasmi ndani ya miaka 2 tutakuwa na maji ya kutosha katika mji wetu wa Mombasa. Nimesema jana ya kwamba kule Dongo Kundu ambayo ingekuwa Special Economic Zone ya kutupatia nafasi za ajira karibu 50,000 ilikuwa imependekezwa iwe ikamilike mwaka wa 2027, 2028. Nimesema hiyo mpango iletwe karibu iwe imekamilika by 2025. Ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wengi hapa Mombasa na Pwani waweze kupata ajira katika sekta hiyo ya agro processing, value addition, na ile manufacturing itaendelea katika special economic zone zetu, mambo ya chai, mambo ya kahawa, avocado na zile mazao zingine zote ambazo kwa sasa tunauza unprocessed, tuweze kuzifanyia processing hapa nyumbani ili tuweze kukomboa nafasi za ajira na kukomboa value ya products ambazo tunazikuza kama taifa hapa Kenya.